Goal 255 tunatembelea tawi la Simba Vingunguti. Nipo na kiongozi hapa, naomba ujitambulishe. Habari?
Ah, safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Fresh.
Amani amani.
Amani amani.
Naomba ujitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Dickson Petro Mwaluko, ni shabiki na pia ni mwanachama wa Simba. Yeah.
Wewe ni kwenye tawi hili, wewe ni kama nani?
Mimi kwenye tawi kama ni mwanachama. Ya, ni mwanachama wa Simba Fans.
Una kadi?
Kadi nayo.
Kadi iko wapi?
Kadi ipo.
Tuione, tuione, tuione.
Kadi ipo, kadi ipo, kadi ipo.
Eh? Ila nimekukuta ofisini, wewe utakuwa una kadi.
Hii ofisini hapa huwezi kuingia kama una kadi. Na kama sio mwanachama huwezi kuingia.
Haiwezekani. Ah, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa mimi na swali moja ambalo nataka kufahamu. Swali moja nataka tufahamu. Kwa sasa hivi, kwa wewe unavyoona upepo wa mpira, sana sana tukiongelea dabi ya Simba na Yanga. Kwa sasa hivi unavyoona, zamani unajua tension ya mpira, ukisikia dabi kila mtu anaogopa, kila mtu ana wasiwasi. Siku ile ni ukimya unakuwa umetamalaki, yaani kila mtu anakuwa na pressure. Unadhani hali ambavyo ilivyokuwa zamani miaka 10 iliyopita, 5 iliyopita, na mpira tunaposikia dabi ya Simba na Yanga sasa hivi, upepo ni ule ule au upepo sasa hivi upo chini au umezidi?
Na ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria. Unapoona ukimya wa huu, sio kwamba ukimya wa kinyonge. Ukimya uko vizuri na kuna jambo ambalo sisi tunalitafakari kwa ajili ya tarehe 8. Yeah. Tarehe 8 naisubiri kwa hamu, na tarehe 8 kiukweli mimi kama mwana Simba naenda kumfanya mtu vibaya tarehe 8. Yeah.
Swali langu umelisikia, lakini fujo ya Simba na Yanga, dabi, pressure ya dabi ilivyokuwa zamani, miaka ya zamani na mwaka huu na miaka hii ya sasa hivi, unadhani ile pressure ni ile ile au imeongezeka au imepungua?
Ukimya
Amsha amsha ya dabi, ukisikia dabi Simba na Yanga,
amsha tuseme iko pande moja. Kwa sababu nasema ipo pande moja kwa sababu gani? Zamani kweli ilikuwa dabi kama dabi, ule mpira ambao unachezwa mpira wa uhalali. Mpira watu wanaingia uwanjani wanacheza mpira, yani hauna makando kando ya aina yoyote. Lakini sasa hivi ina maana kila mmoja, yani ukiangalia mpinzani wangu, sawa, yeye anawaza, yani anawaza mechi ambayo atakutana na mimi, lakini mimi tayari nafanyaje, nakuwa namwazia pia yeye. Kwa hiyo ile amsha amsha ya zamani, huyu anaita mbwembwe hiyo, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa sasa hivi kidogo imeshuka, sio kama zamani, kwa sababu kila mmoja anamuogopa mwenzake.
kwa sasa hivi imeshuka ile amsha amsha.
Imeshuka.
Ni wewe ni Simba, upo ofisini kwako, tukiangalia mkeka wa michuano ya Simba na Yanga jinsi ambavyo inakuwaga hizi dabi, inaonekana Yanga ndo ana mkeka mrefu zaidi wa kuongoza au kushinda hizi dabi.
Yeah.
Yaani Simba na Yanga kukutana, tukiangalia historia, Yanga ndo anaongoza kushinda hizi mechi, wamemzidi kwa idadi ya ushindi wa mechi. Hichi kitu wewe kinakwambia nini kuelekea dabi ya tarehe 8?
Yaani kushinda tunapokutana kwenye dabi au kwenye nani?
Dabi kama dabi, dabi kwenye dabi, mechi za dabi, yani kikutana tu Simba na Yanga, iwe ni ligi, iwe ni namna gani, lakini mkikutana Simba na Yanga, mkeka wenu ulivyokaa, Yanga inaonekana kwamba ndio inaongoza zaidi kwa kushinda mechi zenu, wewe na Simba na Yanga kuelekea tarehe 8, hiyo kwako inakupa picha gani?
Kwenye dabi. Kwanza lazima uangalie kitu kimoja ambacho kinasababisha mpaka Yanga awe na mkeka mkubwa. Sawa? Nadhani hata unapokuwa uwanjani unaangalia waamuzi namna wanavyochezesha. Kwa hiyo ni rahisi sana Yanga kupata matokeo. Mimi siku zote nimekuwa ninacheza mpira ambao ni wa halali. Simwangalii refari anachezesha vipi wala simwangalii nani anachezesha vipi. Lakini yeye uangalie hayo matokeo ambayo anayapata. Sawa? Usiangalie tu kwenye dabi. Angalia pia hata kwenye timu zingine hizi ndogo ndogo. Ukiangalia ana matawi mengi, kama mimi nawaita Ukawa, matawi yao ni mengi, na katika hayo matawi hakuna tawi ambalo anakosa pointi, lazima aondoke na pointi 3. Lakini mimi kama mimi nacheza ule mpira wenyewe ambao sina tawi lolote kusema kwamba huwezi kuzunguka kote ukakuta jezi ya Mo kwenye timu nyingine yoyote zaidi ya klabu ya Simba. Lakini mwenzangu utaenda nani, utaenda Coastal Union utakuta nembo ipo, utaenda timu nyingine utakuta nembo ipo. Kwa hiyo hayo inakuwa kama ni matawi. Kwa hiyo kujiongezea huko mkeka kulingana na matawi ambayo amejiwekezea. Na ukitaka kupima uzito, angalia mechi ambazo si matawi yake. Kwa mfano ukija Azam, ukija Tabora, Ukija JKT, kote kafurukuta, kwa sababu ule ndio umechezwa mpira halali. Na nikwambie tu kitu kimoja, Yanga kama Yanga akisema aamue tu kule kucheza mpira ule wa halali, Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania bara anashika nafasi ya saba.
Eh?
Anashika nafasi ya saba.
Akicheza ule mpira halali.
Yaani mpira ule halali usio na makando kando yoyote, Yanga anashika nafasi ya saba.
Watu wanasema Simba na Yanga zinahusishwa na ushirikina mwingi. Hilo swala unaliongeleaje?
Na ukiwa unapenda kusema kwamba watu wanasema, napenda useme kwamba nimeona. Sawa eh? Natumai hata ile mechi ya Namungo watu tulishuhudia mchezaji alienda kumwaga dawa kwenye goli letu mpaka refari akamfuata akampa kadi ya njano. Yote hiyo ilionekana, ilionyeshwa wazi. Kwa hiyo useme kwamba tu Simba na Yanga ndio imeonekana kwamba wanafanya ushirikina sana, hapana. Yaani hata hizi timu ndogo ndogo mwe mnazifuatilia na zinakuwa zina mambo yao ya chini chini ambayo yanakuwa yanafanyika.
Eh bana, shukrani sana. Kwa hiyo unawaambia nini kuelekea tarehe 8 mashabiki wa Simba Sports Club? Neno moja la mwisho.
Nawaambia mashabiki wa Simba Sports Club kwamba tarehe 8 tunaenda kumkaanga Yanga ambaye yeye amejitapa sana kwamba ana kikosi bora. Nataka nije nimuonyeshe kikosi changu namna kilivyo. Hiyo tarehe 8 wana Simba wote waje kwa wingi, na imani na mashabiki wao, mashabiki wenzangu kwamba huaga hatuna show ndogo. Yaani tukiamua kujaza uwanja tunajaza uwanja mpaka watu wanafurika.
Wanafurika.
Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, wakate tiketi kwa muda, kwa wakati, ili inapofika tarehe 8 mtu asianze kwenda getini pale akapata shida namna ya kuingia.
Shida.
Wakate tiketi kwa wingi na wakate kwa wakati. Matokeo yapo na naamini kabisa Yanga naenda kumkaanga tarehe 8.
Eh bana, shukrani sana.
Shukrani.